Bali mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu Superwoman Mama Dangote bana.
Mama Diamond Platnumz.
Mama Dangote bana ni superwoman.
Yeah.
Baada ya jana bana kilikuwa ni kilele, yani sikukuu ya wanawake duniani bana. Mama Dangote bana kaja hivi, kutumia vitu vya mwanao ni sahihi au sio sahihi?
Kwani sasa kama amekuwa mtoto wangu ni sahihi?
Kutumia vitu vyake hata kama hayupo.
Lakini vile Hata kama hayupo, kwa sababu nina uhuru navyo.
Una uhuru navyo.
Na isitoshe ukiangalia kwamba unakuta labda mimi sijaoa. Kama mimi sijaoa kwa na bibi mkubwa nani yani ana uhuru wake.
Kwa hiyo kutumia vitu vya mwanao ni sahihi?
Ni sahihi. Ni sahihi. Kwa nini sio sahihi?
Ni sahihi.
Kwa sababu ni mtoto wangu mimi, na kwa mimi ndio mzazi. Maana kuona maana namtumia tu laki milioni mwaga tu. Hivyo yani.
Mama wa Diamond Platnumz bana sasa hivi anatembelea gari la bei mbaya, gari la mwanae Rolls Royce bana, hii gari ya bei mbaya.
Yani kwamba maana yake kwamba bei mbaya. Yani imeshatoka kwenye uzuri imemwagikia.
Imemwagikia yani. Saizi ndo anatembelea.
Na uhuru wake bwana. Kwa sababu unajua kwamba mpaka gari kutoka getini ina maana ni connect imeshatumika pale tayari. Kwamba ina maana kuna sehemu ambapo inatakiwa ingie na hiyo sehemu huenda kwamba sio pa kuingia na gari za bei ndogo. Sio pa kwenda na Wish.
Sehemu sio ya kwenda na Wish.
Sio ya kwenda na Wish, utakosa sehemu pa kupaki.
Mama wa Diamond bana ameonekana ameshare video hii bana akitoka kwenye mjengo akielekea kwa sehemu ya kupaki magari na kuchukua gari ile ya bei mbaya Rolls Royce bana.
Yaani kwamba unaweza ukasema labda ametoka kukeshi yadi afu ndo amekuja kuchukua. Maana kuna halo yani
Kuna umbali fulani kutoka kwenye mlango na kwenda kwenye parking za gari hiyo bana.
Sio gari, sio gari. Parking ya magari.
Parking ya magari bana. Mamake na Mondi bana, hebu twende tukatazame video hiyo bana ya mama yetu mpendwa.
Mama Dangote.
Mama yetu, mama wa taifa hili bana. Mama Dangote, superwoman.
Mama?
Mama wa taifa hili.
Sema Maria Nyerere.
Mama wa taifa. Na Mama Dangote ni mama wa taifa hili.
Mama wa taifa ni mmoja.
Mimi nakueleza mama wa taifa hili. Twende ukacheki video hiyo alafu tunarejea.
Sio mimi jamani.
Inaonekana Mama Diamond amekuwa binti.
Mdogo.
Binti mdogo.
Mimi mbona naishi?
Anakula nini?
Mimi naishi pale.
Anakula nini?
Yaani pale ina maana Mimi naishi.
Wewe unaishi pale? Pale hivi.
Ofa. Ofa zinalile bana nani si nani anatakiwa kutolewa figo zi nani adondoke hapa. Mimi naishi. Mimi naishi.
Anaendelea kuwa mdogo bana.
Sio anaendelea kuwa mdogo. Yule sasa hivi unataka kuniambia kwamba yule ana tofauti gani na Zuchu? Ana tofauti gani na Zuchu?
Ni kweli bana, lakini ulimwengu na wenyewe walishusha vitu vyao bana.
Kama kawaida.
Mwanae Romy Johnson ali comment aote aote Awote, lakini Mama Dangote aka play na nili hiyo akamwambia Romy wewe rudi.
Awote.
Romy hayupo nchini, anamwambia Romy wewe rudi, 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 rudi bana nchini. Lakini huyu hapa mwingine akazungumza, ila Mama Mondi mrembo sana. Yaani ni mrembo Mama Mondi bana.
Mama.
Ila Mama Mondi ni mrembo mwenyewe, ananipaga raha sana. Yaani huyu Sala Hussein anapewa raha sana.
Wewe mwenyewe si kwa jinsi alivyo hicho kivideo chenye jinsi alivyoonekana amekaa hata nini amefunga. Ni kama mzuri.
Bana huyu hapa mwingine Hassani Abdalla bana anasema huyu bi mkubwa angeachana na mambo haya, anaboa.
Hassani Abdalla
Angeachana na mambo ya mtandaoni.
Achaneje?
Anaboa.
Bi mkubwa aachane, yani umri na mambo anayoyafanya inaonekana ni vitu viwili tofauti.
Sasa pale hamna umri pale. Pale sasa hivi hamna umri.
Umri hamna umri.
Pale yani yule sasa hivi yule. Yule anafikiri kwa sababu ukiangalia binti yake Queen
Queen Darleen.
Umeona na yeye. Queen Darleen mbona mtu mzima yule?
Queen Darleen anaonekana ni mkubwa, lakini Huyu hapa Tunda anasemaje?
mzima hii.
No doubt mama wa tajiri.
Mama wa mtu mzito.
Mama wa yani hatuwezi kubishana, hatuwezi kukatalia, hatuwezi kunini, yani wewe mwanao ni tajiri.
Unachojifikiria kufanya fanya bila kuogopa.
Lakini huyu hapa anasema mama, kumbuka kuna kifo. Kama kifo kipo, acha ale maisha.
Hasa kama unajua kifo kipo. Unasemaje kwamba mtu asema fanya bila fanya tu.
Kwani inafungukaje hiyo gari?
Nje ndani hiyo mzee.
Unajua ile gari haifunguki huku kama milango ya kawaida ya gari zetu zilizozoea.
Haifunguki kwenda kulia.
Na
yaani ni vice versa.
Vice versa.
Nje ndani.
Nje ndani hiyo bwana. Kwani huyu mama mbona mshamba sana? Mbona mama yake Mo yupo na ana afya, ana haya mambo? Huyu anaitwa Bwax Mnyama. Kwani huyu mama mbona mshamba? Yaani mama Diamond ni mshamba sana. Mbona mama yake na Mo yupo na hafanyi mambo hayo?
Lakini naye hajafanya mambo kwamba kuna mtu mwingine ndiye alikuwa anafanya mambo.
Amafanya kitu kinachompendeza.
Mtu anafanya kitu kinachokupendeza kwamba unataka kuniambia kwamba mtu kumsikilize mtu anasemaje. Wewe unataka kuniambia waliosema hapo ni wangapi?
Lakini huyu hapa anasema hivi.
Alafu anasema hivi, yani mtu hawezi kukukamilisha ila wewe mwenyewe.
life Lakini huyu hapa mwingine anazungumza ya kwanza, pesa sabuni ya roho, mama sura imekunjuka. Kama niliotoka kuzungumza kuwa mama kawa mtoto mdogo. Tutafute pesa jamani, tusitafute kujua mambo ya watu.
Tutachelewa kufika sana ujue.
Tutafute pesa jamani, tutachelewa kujua
tuachane na mambo ya watu.
Mambo ya watu tuachane nayo bana, tutafute pesa, tutafute mlungula, tutafute vyeti.
Tutafute moto.
Vyeti ukiwa navyo mfukoni bana.
Popote, popote. Popote.
Lakini huyu hapa huyu mama mkuu kumbe, huyu mama kumbe ameumbika. Ameumbika hivi.
Umeona? Umeona?
Huyu mama kumbe ameumbuka, huyu mama kumbe ameumbika hivi.
Angalia kwanza jinsi
huyu mama kumbe ameumbika hivi.
Alafu unajua nini?
Kweli.
Alafu hili swala tuachie wasemaji. Kwa sababu gani? Kwanza tunamjadilije mama yetu? Mama yetu.
Lakini huyu hapa mwingine, bora ukutoa mimba ya Diamond, we enjoy tu. Mama, maneno ya watu usisikilize.
Alafu kitu kingine ambacho nataka wasahau,
wana wivu mno.
Bongo sio za bongo, yani bongo.
Hakuitoa mimba ya Diamond, we enjoy tu. Yani amempa ruksa, hukuitoa hii mimba, we enjoy. Usisikilize maneno ya watu. Watu wana wivu sana.
Sana.
Wasaidizi wa kazi.
Alafu kitu kingine ni kwamba sana, unajua huyo mamake na Diamond ni issue hizi sio kwamba ameanza jana. Yaani kitambo.
Huyu hapa mwingine anaitwa Jimmy, mbona umekuwa kisichana kibichi? Yaani amekuwa kisichana kibichi.
Yaani mpaka sasa hivi anapoonekana umri wake ule na kwa Diamond ni mwanae wanamsingizia.
Lakini huyu hapa mwingine anasema Agnet, anasemaje? Kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke.
Mimi nakubali.
Kila mwanaume?
Mimi nakubali.
Kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke,
kwa sababu najua lazima mwanaume
Kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke. Nakubali superwoman, nimekubali. Nimekubali. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu Safi mekundu iliyoandikwa subscribe, kisha itatokea kengele, kengele hiyo iguse mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutakuwa hewani. Ciao.